Msemaji wa Instagram mwenyewe anajiita DC wa Instagram maarufu kama Mwijaku bana, leo hii amemzungumzia Rayvanny na sio Rayvanny tu. Katika interview yake ya siku ya jana amepata kuzungumza mengi sana kuhusiana na watu kadha wa kadha, lakini naomba nianze na hili la Rayvanny kwa sababu jamani, Rayvanny ameshauriwa na Mwijaku kwa sasa hivi aache tu mziki huu wa Bongo Flava aanze kuimba kwaya eti kwa sababu ameshafulia. Lakini pia ametuambia sababu za ni kwa nini Rayvanny ameachana na Paula. Of course hilo lilikuwa ni swali kubwa sana ambalo watu wengi sana walikuwa wakijiuliza na kutaka kujua kwamba ni kwa nini mahusiano haya yamecancel, huku wengine wakifikiria kwamba huenda ni kwa vile Mama Paula amerudiana na Harmonize, kwa ni vigumu sana kwa Rayvanny kuchangamana na Harmonize, japokuwa Harmonize alisema hana baya, watakuwa wote kama watoto wake, yes atakuwa kama baba mkwe na mambo mengine kama hayo, lakini kuna ugumu kidogo. Na hata hivyo kuachana kwa Rayvanny pamoja na Paula kulianza hata kabla ya Harmonize kuanza kuomba msamaha. Kwa hiyo hizi story tulianza kuzisikia na mambo kadha wa kadha ambayo yalikuwa yanaonekana kupitia kwenye Instagram page yake Rayvanny. Aliweza kufuta picha zote kabisa za Paula, na hata kwa Paula pia aliweza kusafisha vitu vyote na hata wakanfollowiana. Watu wakawa wanasema pengine mahusiano yao ya kiutu uzima sasa hivi hawataki kufuatiliana, lakini unaona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo vimepungua na sivyo ambavyo tulikuwa tumewazoea. Kwa stories zilikuwa ni nyingi sana, kila mmoja kutaka kujua kwamba wawili hawa ni kwa nini wameweza kuachana. Sasa Mwijaku katika harakati zake za kumuelezea Rayvanny akaja akazungumzia hilo. Of course kuna wengine ambao walikuwa wanasema kwamba Paula ameachana na Rayvanny ama Rayvanny amemwacha Paula kwa sababu ni mtu ambaye Paula ana matumizi makubwa sana. Ni binti ambaye yuko classic, ana mambo makubwa makubwa, anatamani awe juu juu hivi kama kina Hamisa Mobetto, kama kina nani, alikuwa anatamani level hizo. Sasa Rayvanny amefulia. Mwijaku anakuambia sasa hivi Rayvanny haeleweki yuko wapi. Nchini hapa hayupo. Yaani unajua Rayvanny sasa hivi anatua tua za huko nje sana. Hajakaa kabisa tangu Paula aje, safari zake tayari zilishaanza. Anakuja tu Bongo anachungulia, then anakuwa zake pipa anaondoka. Si mkaaji wa huku kabisa. Kwa hiyo vitu kama hivyo amepata kuvizungumzia. Huyu Mwijaku anakuambia kwamba Rayvanny ni mtu ambaye hana mpango kazi, amefulia, alikurupuka kutoka WCB na kwenda huko Next Level Music ama hiyo lebo yake mpya bila kujipanga, na ndio maana sasa hivi ana haha, kwa sababu siku zote bana, ndio maana tunashauriwa kwamba ukitaka maisha kujitegemea, unajua kabisa umetoka kwa wazazi ndio kujitegemea, basi ujipange. Isije ikawa leo kesho ukatafuta mlango wa kutokea. Na bora hata uweze kuachana vizuri na wenzako kwamba hata kama nikirudi watanifichia siri, watanipokea, watanitunza vizuri kuliko huo umeachana na wenzako vibaya. Kwa Mwijaku anatuambia ndicho kilichotokea kwake Rayvanny. Ni mtu ambaye yani sasa hivi haeleweki eleweki, na kule WCB tayari wameshaanza kumchukia chukia, itakiwemo Babu Tale wenzake kwa kutokuelewana nao. Sasa wengi wengi sana walikuwa wanajiuliza kama Rayvanny ametoka, mbona nyimbo zake anazoziachia zote sasa hivi bado zinaonyesha ni record label ya WCB? Ni kwa nini watu wanafikiria hivyo? Huku Mwijaku anatuambia kwamba tayari ameshatoka na ametoka kwa kukurupuka. Kwa hiyo sasa hivi yani hana mbele wala nyuma. Sio kwamba eti Paula na matumizi makubwa sana yeye ndio ashindwe kumgharamia. Of course inawezekana pesa zimeisha kweli kwa sababu hamna kitu. Yaani tuseme unajua kutoa toa tu bila kujua kwamba unaingiza lini ama ni vipi, au pengine aliinvest sana kwenye ile record label ambayo unajua ukianza mwanzo siku zote huwa ni mgumu sana. Usitarajie mafanikio makubwa pale safari inapoanza. Mara nyingi baadaye kabisa huko umesha hustle, jasho limesha kutoka sana, huko ndo utakapovuna, lakini sio mwanzoni mwanzoni hivi. Kuna kipindi kirefu sana cha kupanda, cha kupalilia mpaka uje kuvuna. Kwa hiyo take time, yani ni process. Kwa hiyo Mwijaku amezungumzia hayo kupitia kwenye hiyo interview yake, anasema kwamba mziki umemshinda sasa hivi Rayvanny akaimbe kwaya, sio anakuja kutuongopea ongopea na visini vyake hivyo vya nyumba kwamba amejenga nyumba na kuiunguza. Mwijaku anaona ni kama drama fulani hivyo. Of course ameongea kweli kweli, anasema kwamba kashafeli, yani kwa Paula ameshafeli, binti yule pale sio, yani hakuwa wa kumwacha. Sema tu ndo vile sasa mwanamke mwenyewe unaangalia sasa hapa anaendelea kukaa anafanya kitu gani, ama pengine mwenyewe alifanya maamuzi magumu kwa kuhisi labda ni mtu ambaye atamfilisi ama ni vipi. Kwa anasema kwamba ameshafeli kwa Paula, yani kashapotea, kwa sababu hata watu wameshaanza kumnunia kule WCB. Kwa mfano Babu Tale wameshaanza kumnunia, anakwambia hela hana, haeleweki yuko wapi, mziki yani.
Umefeli, yani mziki wake umefeli, anatafuta tu kiki, unaona? Yani zile kiki, kwa maana kwamba ile nyumba aliyojenga na kuiunguza yeye Mwijaku anaona kama ni kiki, na anakuambia kwamba anatafuta kiki, alafu ndo hivyo zinabuma, haziendi mjini. Anakuambia mapenzi yamemshinda huyu Rayvanny, mapenzi yamemshinda, hajulikani yuko wapi. Anakuambia yeye nimwambie tu aende akaimbe kwaya. Sasa kwani kwaya ndo mziki ambao hauna investment ama ni mziki ambao hauhitaji hela? Lazima tu vitu kama hivyo vitokee. Kwa hiyo anamshauri aende akaimbe kwaya kwa sababu huku ameshashindwa, yani kwamba yani kashashindwana na Paula, na si kwamba ana matumizi mengi, bali yeye ni mtu ambaye hana work plan, hana mpango kazi. Yani hana kabisa ule mpango kazi kwamba natoka hapa naenda hapa na invest vipi nafanya hiki. Anakwambia Rayvanny hana hiyo kitu. Yani kakurupuka kuhama lebo wakati bado hajajipanga. Sijui kwa upande wako umemuelewa vipi yeye huyu Mwijaku kutokana na hizo, kwa sababu kila mmoja alikuwa anafikiria sababu yake. Sasa hapa Mwijaku kama anajaribu kutuambia kwamba Paula ametoka kwa sababu alikuwa hamuelewielewi huyu mwanamume pengine. Wakati ni dhahiri kabisa vitu ambavyo vinaonekana, unaona kabisa kama Paula ni mtu ambaye alikuwa anampenda sana Rayvanny, ila Rayvanny ndiye ambaye pengine amezingua ama ni vipi. Lakini ndio hivyo, hapa tunaambiwa kwamba Mwijaku anatuambia japokuwa sio yote ambayo unaweza kuyaamini yanayozungumzwa na hawa watu, mengi sana sio ya kuyachukua yote. Yaani unaambiwa akili za kuambiwa changanya na zako, usiamini yote ambayo yanasemwa, lakini lisemwalo lipo. Kila mmoja hajui sababu ya wawili hao kuachana, japokuwa kuna wengine mpaka sasa hivi wanafikiria kwamba hawajaachana, sema tu ndo vile kuna yale mahusiano ya kiutu uzima, ama wamefanya hivyo limradi wazidi kuzungumziwa. Sababu unapokaa kimya alafu kuendelea na mambo mengine huku, pengine wengine wakisoma wanaona kama vijembe, basi wanakuzungumzia. Sasa hivi jina la Paula pamoja na Rayvanny sio kwamba halizungumziwi eti kwa sababu wako kwenye mahusiano tena, ndo unaona zaidi kila kukicha Paula amefanya hiki, Rayvanny hiki, Faima hiki, 1 2 3, kwa pengine bado anaendelea kuikamata ile attention kwa muda, alafu baadaye ndo waje waibukie huko, ndo kitu ambacho wengi sana wanakihisi. Achilia comment yako hapo, nawe pia unafikiria kwamba Rayvanny amefulia ndio sababu Paula kumkimbia, ama yeye mwenyewe Rayvanny kuacha kabisa, yani kumwacha kabisa Paula kwa sababu hana pesa, ni mtu ambaye ana matumizi mengi, alafu yeye mwenyewe ndo hivyo, yani anajijutia maamuzi yake ya kuhama bila kujipanga. Watu sasa hivi wameshaanza kumkataa na kadhalika. Mmoja kwa anakuambia eleweki yuko wapi, japokuwa sisi tunajua yupo huko nje anafanya kazi na kazi anazozifanya tunaziona kabisa. Anyway, utaachilia komenti yako hapo kuniambia kuhusiana na hili kwa namna ambavyo alivyotuambia hapa huyu msemaji wa Instagram. Ni kweli anaongea kweli kweli, na hayo ni machache tu ambayo ameweza kutuelezea. Habari nyingi kwake nitakujuza hapa hapa of course, kwa sababu amezungumza pia hata kuhusiana na Kajala pamoja na Harmonize, mahusiano yao, spirit aliyokuwa nayo Kajala, kwa nini amerudi kule, na je ni kweli ama si kweli. Mwijaku amepata kueleza kwa sababu yeye ndio mtu wa karibu sana, ni mtu wa karibu sana na Harmonize, kwa kila kitu anakifahamu yeye. Hebu achilia comment yako hapo uniambie, lakini kwa habari nyingine kama hizi utazipata hapa hapa endapo tu utasubscribe na kuturn on notification bell. Mary Joseph nikutakia.